Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Ebana, karibu na asante kwa wakati mwingine tena tukiweza kukutana katika chimbo lako la kuweza kujipatia stori kubwa za kimichezo zote zinazogonga vichwa vya habari hapa nyumbani Tanzania, utakuweza kuzipata hapa hapa ndani ya Winner Media. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kama nilivyoweza kukueleza ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu zenye uhakika saa 24 bila kuweza kuzikosa, kwa sababu pindi ambapo ukisubscribe na kubonyeza alama ya kengele utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kujulisha ya kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote pale ambapo unapokuwepo pasipo kuweza kuanza kuhangaika kama nilivyokuambia kwenye kutafuta taarifa. Bana, pia maoni yako kuhusu hiki ambacho nakwenda kukizungumza unaweza ukayaacha hapo chini kwenye upande wa comment. Pia unaweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitakuja kupitia maoni yako kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, wawakilishi katika hatua ile ilikuwa ya robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika, waliweza kufanya makubwa kweli kweli msimu huu. Pia Young African wanakuambia kwamba taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara wanalichukua mara 10 mfululizo. Hivyo basi ambao wana nia ya kuweza kufanya hivyo na wao watulie, kwa sababu Yanga wana jambo lao muhimu. Unafahamu ya kwamba sasa hivi azibakia pointi takriban 11 Yanga aweze kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania, huku pointi 11 ni sawa na kuweza kusema ni michezo takriban inaweza ikafika minne kama sio mitano ambao anaweza kutangaza kabisa ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Huku kwenye kombe la FA Yanga wametinga katika hatua ya nusu fainali baada ya kuweza kuwaondosha Tabora United mabao matatu, ukiweza kushuhudia wakiweza kuwapiga wapinzani wao. Sasa unafahamu ya kwamba sasa hivi ni mechi kadhaa zimeweza kusalia, kama nilivyokuambia, kwa upande wa wekundu wa Msimbazi wao wamebakiza mechi 8, huku upande wa Yanga wamebakiza takriban mechi 6 waweze kumaliza msimu wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa klabu ya Young African kwa sasa imekuwa ikihusishwa na majina tofauti tofauti na wachezaji wake, baadhi ukiweza kusikia wakitakwa na vilabu vingine na wengine kwamba inavyoelezwa kwamba wataachwa kwa sababu ya mikataba yao itakuwa ikiweza kumalizika na uhitaji wao ndani ya kikosi cha klabu ya Young African ndio utakapokuwa ukiweza kumalizika, yani kutamatika. Huku umesikia story kuhusiana na Lomalisa Mutambala akiweza kuhusishwa kwamba anaelekea kule wekundu wa Msimbazi, na Lomalisa mwenyewe anasema kwamba bado anaendelea kuhitaji kubakia katika kikosi cha klabu ya Young African, lakini mpaka sasa hakuna mazungumzo yoyote ya kimkataba ambao ameweza kufanyika baina yake na waajiri wake. Hapa anazungumzia Young African ambao kwa sasa wanavyoelezwa kwamba wako busy kuweza kutafuta taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hivyo mambo ya kuweza kuzungumzia mikataba bado wanaona kama bado ni mapema zaidi, ikiwa kwamba kwa mfano mtu kama Lomalisa amebakiza mkataba wake unasoma kama mwezi mmoja anakuwa yuko huru kabisa kuendelea na mishe mingine, lakini yeye anakuambia kwamba bado anahitaji kuendelea kusalia. Mtu kama Shomari Kibwana amekuwa akihusishwa kwamba na kujiunga na wazee wa Lambalamba. Hapa anazungumzia Azam FC ambao wanamhitaji aweze kwenda kukipiga pale katika klabu yao ya Azam FC. Sasa story kubwa sio kuhusiana na Lomalisa, sio kuhusiana na Kibwana Shomari. Story kubwa ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukiandika Bwana Haji Sunday Manara kupitia kurasa zake za kimitandao ya kijamii juu ya story kubwa ambayo inazungumzwa sasa hivi, story kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club Kibu Dennis ambaye mkataba wake unaweza kumalizika na yeye kama wao wengine tu umebakiza miezi kadhaa kuweza kumalizika. Sasa story kubwa kuhusiana na Kibu Dennis pale Wekundu wa Msimbazi, Simba baada ya kusikia kwamba klabu ya Young African imeweza kuweka shilingi milioni 300 juu ya kuweza kutaka saini yake ya kuweza kuwatumikia. Hapa nazungumzia wazee wa Jangwani kwa miaka miwili, ukiweza kushuhudia kwa miaka miwili akiweza wakiwekea mkataba wa miaka miwili wenye thamani ya shilingi milioni 300 na mshahara wa miezi 10 wa milioni 12 kumrazi, ambao atakuwa akiweza kupokea pale katika dimba la klabu ya Young African. Hivyo basi wekundu wa Msimbazi wakaweza kumsogelea mchezaji wao na kuweza kumuuliza juu ya ofa hizo, akasema kwamba ni kweli ameweza kupokea hizo mambo kutoka vilabu hivyo vya Kariakoo. Sasa inavyoelezwa kwamba KIBU DENIS ameufuata uongozi na uongozi na wenyewe umekaa chini na kuweza kumpatia ofa, lakini KIBU DENIS ameweza kugoma kusaini mkataba wenye ofa ya wekundu wa Msimbazi licha ya kwamba anahitaji kwenda kusalia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini KIBU DENIS ameweza kuwachomolea viongozi hao huku akitaka mkataba wake usome shilingi milioni 600. Ehe, shughuli inapoanzia. Kwa hiyo KIBU DENIS unaambiwa kwamba thamani yake sasa hivi ni shilingi milioni 600. Kwa hiyo kama unahitaji milioni 600 kuitoa ili uweze kumpata KIBU DENIS, ndio sakata ambalo linaendelea sasa. Bwana Haji Sunday Manara yeye akaja kuweza kuandika kwamba huyu jamaa akipata maelekezo kidogo tu hakuna anayesogelea nchini katika washambuliaji, yani wandani wanaocheza ligi kuu ya Tanzania. Ni mtu sana, ana nguvu na maarifa, kisha split yake ndani ya uwanja ni balaa. Ni vile tu anacheza klabu ambayo haishindi mataji makubwa na iliyopoteza mwelekeo, yani akizungumzia wekundu wa Msimbazi wamepoteza mwelekeo na washindi mataji. Ila bwana Haji Sunday Manara bana, Kibu anaendeleza kusema kwamba Kibu akipata timu imara kisha akazungukwa na mafundi uwanjani ni hadithi tamu kweli kweli mno kuweza kumuona akicheza. Anaofa vitu vingi ambavyo striker wetu hawana hapa nchini Tanzania. Wananchi mnasemaje au nakosea? Akaweza kumaliza kifunga mjadala huo hivyo. Kwa hiyo pengine story hii imekuwa kubwa zaidi baada ya viongozi pia wa klabu ya Young African kuweza kuonesha kwamba kuna kitu fulani ambacho yuko nacho KIBU DENIS, wao wanaweza kukipata kupitia KIBU DENIS. Kwa hiyo ni story kubwa ambayo sasa hivi imegonga vichwa vikubwa vingi vya habari juu ya KIBU DENIS kuweza kukimbilia katika ardhi ya kijani na njano, huku akiweza kuwatosa wazee wa mwituni. Hapa nazungumzia Simba Sport Club Lunyasi, ambao sasa hivi mambo yamekuwa si shwari kweli kweli, ukiweza kushuhudia hata yule ambao walikuwa akiweza kumtegemea kwa sasa hayupo. Hapa nazungumzia Clatous Chota Chama. Chama yuko zake Zambia, na huko huko amekula adhabu ya kuweza kufungiwa michezo mitatu baada ya kuweza kumkanyaga Nickson Kibabage katika ile dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo sasa hivi Simba hali si shwari kabisa, huku akiweza kujitafuta katika nafasi ya pili ambapo yupo Azam FC, na mpaka sasa Azam ingawa yuko juu kimchezo, lakini anawazidi pointi. Hata Simba akishinda viporo vyake viwili ambavyo yuko navyo bado atakuwa mfikie pointi Azam mpaka pale watakapoweza kucheza au Azam apoteze.